Na haba taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko yetu.
Tunakualika msikilizaji katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikujia kupitia redio shirika. Jina langu ni Mary Goretti Richard. Karibu sana msikilizaji.
Hili ni jukwaa la mjadala wa pamoja baina yako msikilizaji na kiongozi wako, tukiagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John.
Na leo katika Haba na Haba,
Je, unajua Tanzania itapita katika hatua ama vipindi gani baada ya kura ya maoni kupigwa?
Sijajua binafsi kinachofuata ni nini, ila tu mimi ninachofahamu kwa Russia ni kwamba tukishatoka kupigia kura hiyo katiba tunaingia kwenye uchaguzi mkuu.
Baada ya kura za maoni ya katiba, unafuata kuhesabu kura za maoni kwamba ni zipi zimepita, kura za ndio au za hapana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa maoni na mijadala zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba, ambako tumekuuliza, je, Tanzania itapita katika hatua ama vipindi gani baada ya kura ya maoni kupigwa?
Aha. Kwa kuwa swali hilo tuliliweka muda mfupi kabla ya kuanza kipindi chetu Faraja, ndipo huko watu tayari wameshaanza kutuma ujumbe wao. Nikisoma ujumbe wako kijana mchapakazi Ntira Mpemba Simon wa Kashinga Ngara, unasema kwanza kabisa inatakiwa kuwaelimisha wananchi dhidi ya hiyo katiba inayopendekezwa ili wananchi waipigie kura kile wanachokifahamu. Pili, ilitakiwa muda kuongezwa ili wananchi wapate kusoma kwa uzuri kabisa na hatimaye kura kupigwa.
Na muda umeongezwa.
Aha, licha ya tarehe kwamba bado haijatangazwa.
Tuangazie mambo kadhaa yanayojitokeza sasa kuelekea kuipigia kura katiba inayopendekezwa.
Aha, na ikumbukwe kuwa kura maoni iliyokuwa ifanyike Aprili 30 imeahirishwa ili kutoa nafasi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukamilisha zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura.
Alipoahirisha zoezi hili, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva alisema Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza tarehe nyingine ya kupiga kura ya maoni.
Kwa vile zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura halijakamilika, tume haitaweza kuendelea na zoezi la upigaji wa kura ya maoni. Hivyo, kwa heshima na taadhima, tume inawaarifu kuwa zoezi lililotangazwa awali la kura ya maoni kufanyika tarehe 30 Aprili 2015 limeahirishwa hadi tarehe itakayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kushauriana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Ni Jaji Damian Lubuva. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikitangaza tarehe mpya ya kupiga kura, Watanzania watafanya maamuzi ya nchi yao kujizaa upya kwa njia ya kura zao.
Ili kujua mitazamo ya watu kuhusu thamani ya kura yao, Jacqueline Materu akiwa mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania anazungumza na Richard Mtui, Grace Maluma na Pilot Moshi.
Na kwanza amewauliza swali hili kwamba je, kura yako ina thamani gani katika zoezi hili la taifa kujizaa upya?
Inamaanisha uongozi bora kwa nchi yangu. Ninaamini kabisa ndio unazaa ustawi bora kwenye nyanja zote.
Grace Maruma.
Kwa sababu katiba haijaandikwa kama kitabu cha historia, imeandikwa kisheria zaidi. Itamsaidia kumwelimisha mwananchi wa chini kwamba ukivunja sheria umevunja sheria iliyoandikwa kwenye katiba yako.
Bwana Richard Mtui, kura yako ina maana gani haswa katika kupatikana kwa katiba mpya?
Na maana natengeneza mkataba baina yangu mimi na viongozi ambao watakuja kutuongoza, na inakuwa ni misingi ya kwa jinsi gani tunaweza tukaishi katika jamii, ni misingi ya jinsi gani nchi inaweza ikaendeshwa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tunaweza tukajikuta tunaishi katika taifa lenye amani, lenye furaha na upendo.
Nije kwako Grace Maruma, unafanya nini kuhakikisha kura yako inakuwa na maana?
Piga kura ni haki ya kila Mtanzania aliyofikisha umri na ambaye sio kichaa. Sasa Watanzania wengi hawajaisoma katiba, hawajaelimishwa, kwa sababu Watanzania wengi hawana utamaduni wa kusoma.
Bwana Richard Mtui,
Wajibu wangu mkubwa wa kwanza ni kupata elimu na taarifa za kutosha kuhusu katiba mpya iliyopendekezwa, na kama sijapata elimu hiyo na muda unazidi kusonga, kwa hakika tunaweza tukapata katiba ambayo sio bora, katiba ambayo haitakuwa na tija kwetu sisi kwenye ustawi wa jamii na ustawi wa taifa kwa ujumla.
Unatarajia kupata wapi hii elimu?
Kwanza, kuna watu wenye wajibu wa kuweza kutoa elimu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa kulikuwa kuna kipindi cha mwezi mzima cha kuhakikisha kwamba Watanzania wanapewa elimu, lakini mpaka leo tunavyozungumza bado hakuna kampeni yoyote iliyopita kuelimisha wananchi. Ile tume ya uchaguzi iliyokuwa na wajibu wa kwenda kuelimisha wananchi bado watu hawajapata elimu. Kwa hiyo tunazitafuta elimu mtaani mtaani, kitu ambacho kinaweza kikawa sahihi ama kisiwe sahihi.
Unakutana na vikwazo gani katika kuhakikisha unapata taarifa zinazokusaidia kura yako Kuwa na maana?
Vikwazo vimejitokeza vingi, na vingi niseme ni vya kutengenezwa kwa kweli. Sasa hivi tulitakiwa tuwe na vipeperushi vya kutangaza hii katiba pendekezo ili viweze kuenea hata kule vijijini ambako idadi kubwa ya Watanzania yuko kule zaidi ya huku mijini. Vile vile hizi nakala za katiba pendekezo zilizotolewa na serikali ni chache na haziwezi kukidhi haja, kwa maana kwamba hazitamfikia mtu mmoja mmoja, hata vikundi kuweza kuzisoma na kuzielewa.
Kwa upande wako Grace Maruma, ni changamoto gani unazokutana nazo?
Kwa muda tulionao ni mfupi, na pia kuna jambo lingine limekuja la BVR. Tanzania tuna shida ya umeme, tuna shida ya mitandao. Je, hii linaweza kufanyika kwa muda huo ambao mmepanga?
Nihitimishe na Bwana Richard Mtui.
Sijapata elimu ya kutosha kuhusu rasimu ya katiba iliyopitishwa na Bunge la Katiba. Lakini swala la pili, kuna tatizo la uandikishaji wa wapiga kura. Mpaka sasa bado sijaandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kitu ambacho ili niwe na sifa kwenda kuipigia kura hiyo katiba mpya ni lazima niwe nimeandikishwa kwenye daftari la wapiga kura, na sijui ni lini nitaandikishwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanitatiza mimi sana, lakini pia kinawatatiza Watanzania sana.
Ni Richard Mtui akikamilisha mazungumzo na mwandishi wetu Jacqueline Materu.
Miongoni mwa maswali yaliyojibiwa katika mjadala huo ni je, kura yako inamaanisha nini katika mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya? Na haya ni maoni ya watu kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Kukushubira Kaluta, ninaishi Kayanga mkoani Kagera. Kura yangu ya maoni itasaidia kutoa maoni katika kuijenga nchi yangu na kutoa mchango mkubwa kama raia wa nchi yangu, kwa sababu tumepewa fursa ya kutoa maoni katika kuipitisha, tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa tunaongozwa na katiba ambayo wananchi sisi hatukuipendekeza wala hatukifanyia kitu chochote, bali tumekuta ipo.
Naitwa Mwalimu Victor Vincent Nkana, mwanafunzi wa Chuo Kikuu SAUT Tabora. Iwapo nitapiga kura ya ndio, inadhihirisha kwamba ninakubaliana na yale yote ambayo yameandikwa katika mapendekezo ya katiba hiyo mpya. Nikiweka kura ya hapana, maana yake sikubaliani na baadhi au yote yaliyoandikwa ndani ya katiba hiyo mpya.
Naitwa Lucy Tarimo, ni mkazi wa Mtwara mjini na miaka 27. Kura yangu ya maoni ina maana ya kutimiza haki yangu kikatiba ya kupiga kura. Hii inamaanisha kwamba mimi ninashiriki katika jukumu la kitaifa la kupigia kura katiba yangu.
Kutoka Kilimanjaro na maeneo mengine ya nchi tumesikia namna ambavyo wananchi wanavyotambua thamani ya kura yao. Baadhi ya wachambuzi wanahusisha ufahamu huo na kujitokeza kwa wingi watu kujiandikisha, na hii inamaanisha shauku kubwa ya watu kutaka mabadiliko. Jimmy Ruhende ni mkurugenzi wa taasisi inayojihusisha na masuala ya demokrasia na utawala bora kutoka jijini Mwanza.
Mabadiliko makubwa ya kuhamasika watu kupiga kura ni mabadiliko ya hasira ya wananchi walionayo. Watu wamechoka, ukiwasikiliza maneno yao katika kupiga kura hawazungumzii kujua falsafa ya uchaguzi au ideology ya chama. Wamechoka, wengi wanakuambia nataka mabadiliko, lakini sio mabadiliko kwa maana kwamba anazungumzia sera au ajenda za afya, maji na nini. Hapana, wanasema wameona mambo hayaendi, wanasema hivyo.
Lakini mambo haya yatakwenda ikiwa tu michakato yote ya mabadiliko itakuwa shirikishi na isiyo ya haraka, anasema Bi Mary Mariare, mkazi wa Kilimanjaro nchini Tanzania.
Toka nchi hii imepata uhuru haijawahi kuandika katiba. Hii ndio mara yake ya kwanza kuandika katiba. Sasa kwa nini tunakimbia kwa staili hii? Kwa sababu hiki kitu tumekililia siku nyingi sana. Mimi naona hii elimu ingekuja polepole, tutafute muda mwafaka. Tunahitaji hata muda wa mwaka mmoja wa kuleni hii katiba.
Naam, inaweza kuwa mwaka mmoja ama siku kadhaa, lakini ukweli ni kwamba ili ipatikane katiba mpya lazima kupiga kura ya maoni kwa mujibu wa sheria. Hapa ndipo tunahoji, baada ya kura ya maoni, Tanzania itapita katika hatua ama vipindi gani?
Kwa jina naitwa Alex Anton, natokea mkoa wa Mwanza. Baada ya kura za maoni ya katiba, nafuata kuhesabu kura za maoni kwamba ni zipi zimepita, kura za ndio au za hapana. Kama itakuwa hapana ni nyingi, ndio ni chache, basi imekataliwa. Kwa hiyo watarudisha tena kwenye bunge kwa ajili ya kurekebishwa.
Kwa jina naitwa Ana Kapinga. Kwa kweli sijafahamu Tanzania baada ya kupitia hii hatua ya kupiga kura ya maoni kwa ajili ya katiba. Sijajua binafsi kinachofuata ni nini, ila tu mimi ninachofahamu tukishatoka kupigia kura hiyo katiba tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kuwachagua rais, wa bunge pamoja na madiwani.
Naitwa Obedi Makweba kutoka Mwanza. Baada ya kura ya maoni ndio katiba yenyewe hivyo, kama itakubaliwa, kama haitakubaliwa, then kwa sababu kuna majibu mawili, kuna negative na positive.
Kwa upande wake, wakili Amon Mpanju aliyekuwa pia mjumbe katika kamati ya uandishi wa katiba inayopendekezwa anasema unahitajika muda kati ya miaka 4 hadi 6 kukamilisha mabadiliko yote yanayotakiwa kufanyika ili katiba mpya ianze kutumika.
Endapo itapita kwa zaidi ya 50% pande zote mbili, lakini kukawa na watu na malalamiko, kifungu cha 38 39 vinatoa nafasi kwa kamati ambayo hairidhiki kuweza kupeleka malalamiko yake kwenye Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya siku 7 toka matokeo yalipotangazwa, na mahakama itasikiliza ile malalamiko na kutoa hukumu ndani ya siku 21. Na endapo hiyo kamati haijaridhika, wamepewa nafasi ya kwenda kwenye mahakama ya rufani ndani ya siku 7, na mahakama ya rufani kuweza kusikiliza na kutoa uamuzi. Sasa endapo mahakama itatoa uamuzi kwamba labda kulikuwa na ukiukwaji katika eneo fulani, inaweza ikaelekeza kwamba kura ambayo ipigwe upya. Lakini sasa endapo katiba inayopendekezwa itapita, kienda kwenye sura ya 19 ya katiba inayopendekezwa, imeelekezwa iunde kamati na Mheshimiwa Rais ambayo itasimamia masharti ya mpito na masharti yatokanayo, na kamati hiyo imepewa kipindi cha miaka 4 kwa ajili ya kuhakikisha masharti yote ya katiba inayopendekezwa, uundwaji wa taasisi, utunzi wa sheria, sera na masuala yote ya mpito yanatekelezwa. Na endapo hayatamalizika ndani ya miaka 4, rais amepewa nafasi ya kuweza kuongeza miaka 2 ili kuweka mifumo, mfano taasisi mpya zinazoundwa, mahakama ya juu, tume huru ya uchaguzi na taasisi nyingine nyingi, tume ya maadili ya viongozi wa umma ziweze kuundwa na sheria zirekebishwe na zitungwe mpya kuendana na masharti ya katiba inayopendekezwa.
Katika kipindi hicho sasa cha kuunda kamati mbalimbali na utunzi wa sheria, katiba ipi itakayokuwa ikitumika?
Ukiangalia kwenye sura ya 19 ya katiba inayopendekezwa imeeleza kuna maeneo fulani ambayo ibara zilizomo kwenye katiba ya sasa vitaendelea kutambulika, mfano nafasi za viongozi, kwa sababu nakuta katiba inayopendekezwa imeanzisha nafasi mpya na mfumo mpya. Sasa zile nafasi zilizokuwepo zitaendelea mpaka pale marekebisho yatakapotokea. Lakini pia ibara zote za katiba inayopendekezwa ambazo hazihitaji marekebisho, mfano ya sheria ama taasisi, zitatumika, lakini zile ambazo zinahitaji marekebisho, na maana kuna baadhi ya ibara zilizopo kwenye katiba ya mwaka 1977 zitaendelea kutumika wakati mabadiliko yakifanyika.
Baadaye katika Haba na Haba,
Mapendekezo yangu siku ya kupiga kura, wagonjwa, wajawazito, walemavu na mpaka wale wenye watoto wachanga wachanga ambao walikuwa hawana watu wa kuachilia, wangewekewa kama wiki moja nzima, tukaanza kufanyiwa sisi shughuli zetu, halafu wengine baadaye wakafata.
Unafahamu kwamba watu wenye mahitaji maalum sasa watapewa upendeleo kisheria wa kupiga kura katika mazingira rafiki zaidi? Unajua haya Mary yalikuwa yakifanyika, lakini sasa yanakuja katika sura ya kisheria zaidi.
Na anapewa kipaumbele zaidi. Tayari kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Naendelea kusoma ujumbe wako msikilizaji ambao tayari umekwisha nitumia kuhusiana na hoja tuliyokuwekea muda mfupi kabla ya kuanza kwa kipindi chetu. Kawawa Edward wa Basutu Ziwani Manyara unasema serikali iwape watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji maalum upendeleo. Nyanda Mayala Nyanda wa Ilula Magu unasema katika serikali yetu ya Tanzania hili swala la makundi maalum liko katika mashirika ya haki za binadamu, katika serikali halitekelezwi kabisa, japo kuna sheria tayari imeshawekwa. Faraja.
Pengine huu utakuwa mwanzo wa utekelezaji wake. Asante Nyanda kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook. Hata wewe msikilizaji unayetusikiliza sasa unaweza kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785 236 938. Lakini kumbuka ujumbe wako tutakusomea katika kipindi kijacho. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko yetu.
Unasikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikujia kupitia redio wa shirika.
Hoja kuu leo ni je, unajua Tanzania itapita katika hatua ama vipindi gani baada ya kura ya maoni kupigwa?
Tunaangazia pia sheria kura ya maoni inavyowapa upendeleo watu wenye mahitaji maalum wakati wa upigaji kura hiyo ya maoni. Sheria kura maoni kifungu cha 37 inatoa nafasi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa upendeleo kwa makundi yenye mahitaji maalum kupiga kura katika mazingira maalum kadri itakavyoonekana inafaa, ili wawe na mazingira rafiki wakati wa zoezi hilo. Mwandishi wetu Amina Mchezo amemtembelea mmoja wa watu wenye ulemavu wa miguu baada ya kupata maradhi ya kupooza na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msikilizaji wa Haba na Haba, nimefika katika maeneo ya Muyuni, ni umbali wa maili 30 kutoka maeneo ya mjini hapa visiwani Zanzibar, na nimemtembelea Bi Joha Rashid. Yeye ni mlemavu wa miguu ambaye ni miongoni mwa watu wanaotajwa na sheria ya kura ya maoni kwamba wanaweza kutengenezewa mahitaji maalum. Mama, una umri gani?
Mimi na miaka 62.
Ungetuelezea hali yako inavyokupa ugumu hasa katika kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwemo jukumu la kupiga kura.
Hali yangu inanipa ugumu sana ikifika muda kwenda kupiga kura, kutokana na miguu na kwa siwezi kutembea mpaka nipate chombo cha kwenda nacho, nipate kigari au nipate gari ya kwenda nayo. Na nikifika kule inabidi sasa tukae foleni. Sasa vile vile napata ugumu vile vile wa kukaa muda mrefu mpaka mahitaji hayo yahitajike kuingia ndani.
Na unafahamu kama sheria inaruhusu watu wenye mahitaji maalum kuwa na kipindi chao cha kupiga kura?
Sifahamu, ila nakumbuka tulivyokuwa tunakwenda sisi, tunakaa foleni pale sisi walemavu, wajawazito, wagonjwa, hatuna siku maalum. Tunakwenda pale tunakaa foleni na tunakuwa ni watu wa mwanzo tu kupelekwa, lakini hatuna siku maalum tunaambua hii ya walemavu au wagonjwa au wajawazito.
Na ungepewa nafasi ya kuchangia, ungependelea ufanyiwe nini ili uweze kupiga kura yako kwa uhuru kabisa?
Mapendekezo yangu siku ya kupiga kura, wagonjwa, wajawazito, walemavu na mpaka wale wenye watoto wachanga wachanga ambao walikuwa hawana watu wa kuachilia, wangewekewa kama wiki moja nzima, tukaanza kufanyiwa sisi shughuli zetu, halafu wengine baadaye wakafata, kwa sababu tunapokwenda sisi unakuwa msongamano mkubwa, matatizo makubwa, vishindo vikubwa, inakuwa tunapata tabu, zogo moja kwa moja.
Na uliwahi kupiga kura ukiwa katika hali hii?
Nimewahi kupiga 2010 kura, lakini kwenda kwangu ndo hivyo hivyo. Tunakwenda pale, tunakaa, tena wanatutizama ndo wanatupeleka ndani.
Inaonyesha kwamba 2010 hadi na wakati huu 2015 ndio unatarajia kupiga kura ukiwa katika hali hiyo ya ulemavu. Sasa awali ilikuwa hali ikoje wakati upo mzima, ulikuwa unapiga vipi kura?
Nilikuwa ninakwenda mzima na miguu yangu, nasimama napiga kura kama wanavyokwenda wenzangu, nasimama foleni uzuri nakwenda. Baadaye tu hali yangu ndio ikabadilika, nikaja nikapata matatizo ya miguu.
Na unadhani kura yako ina maana gani?
Kura yangu mimi ina maana kwa sababu lazima wakati ni mwananchi, ni Mtanzania, nipige kura, nimchague mwenyewe kiongozi wangu namtaka. Lakini kukaa nyuma sitopendelea, napendelea niendelee mbele, nichague kiongozi ninayomtaka. Kwa hiyo kura yangu ni muhimu sana, siwezi kupoteza kura yangu kutokana na hali yangu ya miguu.
Ni taarifa ya Amina Mchezo kutoka Zanzibar. Je, sheria hii inatekelezeka? Kutoka Dodoma, wakazi wa huko wana maoni tofauti.
Naitwa Mzee Damian Yohanis Mwangubi, mkazi wa kata ya Chang'ombe, mkoa wa Dodoma. Sheria hii mimi naona ni vigumu, haitatekelezeka kwa sababu tatizo ni viongozi wa chini, ngazi ya wilaya, kata na mkoa. Hili ndio tatizo kubwa. Kama watajipanga na viongozi wakuu wakatoa amri kwamba lazima itekelezeke, inaweza ikatekelezeka. Lakini kama viongozi wakubwa watajitenga, kwa vyovyote itabaki kwenye makaratasi na wataweka kwenye makabati basi.
Kwa jina naitwa Zuhura Idi, naishi Maili Mbili, mkoani Dodoma. Italeta vikwazo kwa kweli, haitatekelezeka bila kuwasaidia au walemavu au watu wazee, wale watu wazima, hata wajawazito pia, kwa sababu wale wanataka msaada.
Naitwa mwanasiasa mtarajiwa Abeli Majiko, napatikana Mbwanga Bochela, Dodoma, Tanzania. Kuwepo kuna usimamizi mzuri katika magereza, katika vituo vya afya, kwa sababu na wao wana umuhimu wa kupiga kura kama katiba yetu ya nchi inavyosema kwamba ibara 21 kuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo wapewe umuhimu wa kwenda kupiga kura, kuwepo kuna vituo katika magereza, kuwepo kuna vituo katika mahospitali na makundi madogo madogo ambayo yana uhitaji, ambayo hawawezi kwenda kupanga mistari kwenye vituo vya kupigia kura.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Je, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiandaaje kutekeleza hitaji hili muhimu la watu wenye mahitaji maalum? Clotilde Komba ni mkuu wa idara ya uendeshaji uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania.
Tume imeweka utaratibu wa kwamba watu wenye ulemavu wanapofika kituoni wanapewa kipaumbele kwa ajili ya zoezi la kupiga kura. Hawatatakiwa kusubiri sana wanapokuwa pale kwenye mstari. Kwa hiyo maelekezo haya yatatolewa pia kwa direction clerks, yani makarani waongozaji wa wapiga kura pale kituoni. Kwa hiyo watu wenye ulemavu hawatapata shida wakati wa kupiga kura hiyo ya maoni. Na kwa wale wenye ulemavu wa kutokuona, kutakuwa na kifaa maalum ambacho ni tactile ballot folder, kitatumika kwa wale ambao watapenda kutumia kifaa hicho. Lakini kabla ya kukiandaa kifaa hicho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakaa na viongozi watu wenye ulemavu kukubaliana namna ambavyo kifaa hivyo kitatakiwa kiwe.
Ni Clotilde Komba ambaye ni mkuu wa idara ya uendeshaji uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Hata hivyo, sheria hii haiweki wazi nani analengwa katika makundi hayo maalum yanayotajwa, na hasa pale sheria inapomtaja mtu atakayekuwa safarini kwa malengo maalum ya kiuchumi ama kijamii. Kwa mara nyingine tumezungumza na Amon Mpanju akizungumza kama mwanasheria, lakini pia kama mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania, SHIVYAWATA.
Hapana, hilo linatatuliwa na kifungu cha 50 kilichoielekeza tume kutunga kanuni na miongozo katika kunyambulisha masharti ya sheria hii. Mfano tuseme watu waliosafiri kwa safari maalum ni watu gani? Ile mwongozo utaainisha, ama watu wenye ulemavu wa aina gani wanaweza kaja kupiga huku, kwa sababu ulemavu upo wa aina nyingi sana. Kuna wengine wanaweza kuwa na ulemavu mdogo ambao hauna athari sana. Kwa hiyo inaweza hayo yote yataainishwa kwenye mwongozo utakaotolewa na tume. Ndio maana nasema tume ya uchaguzi iandae mwongozo na tushirikishe sisi wadau na vyama vya siasa, tutoe maoni yetu, tuboreshe ili Watanzania uelewe na usambaze kwa makundi husika ili yaweze kuelewa na kujua utaratibu huo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Leo katika Haba na Haba tumeangazia Tanzania itapita katika hatua ama vipindi gani baada ya kura ya maoni kupigwa, thamani ya kura yako na upendeleo wa watu wenye mahitaji maalum katika kipindi cha kuipigia kura ya maoni katiba inayopendekezwa.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni utamaduni wetu kujikumbusha yaliyojiri wiki iliyopita. Wiki iliyopita katika Haba na Haba tuliangalia changamoto na mafanikio ya sheria na taratibu nyingine za mabadiliko ya katiba. Na katika simu yetu ya mkononi kupitia nambari 0785 236 938 umetutumia ujumbe. Mary.
Msikilizaji, ulishiriki vizuri sana ukiwemo Riziki Mbuga kutoka Iringa, ukasema ni muhimu sana kuifahamu sheria ili mwananchi aweze kutambua haki zake, pia nafasi ya uwajibikaji wa viongozi. Asante sana. Nikija kwako Mako Njile kutoka Bariadi Simiyu, unasema kujua sheria ya nchi kwa mwananchi ni vyema, lazima Tanzania tuwe na katiba inayoendana na nchi yetu. Nikisoma ujumbe wako Arthur Shaw kutoka katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba, unasema asanteni sana kwa kutuelimisha kuhusu mapungufu yanayokabili mchakato wa mabadiliko ya katiba, japo tumeangalia changamoto na mafanikio.
Na kwa ujumbe huo msikilizaji, ndio tunatia nanga katika makala ya leo ya Haba na Haba, lakini ahadi yetu ni kwa nawe wiki ijayo.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, jina langu ni Mary Goret Richard nikiwa na mwenzangu Asante kwa kuwa nasi.
Faraja John.
Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio.